Halmashauri ya Mji wa Handeni mkoani Tanga imesema inafanya mpango wa kuboresha masoko yake ikiwemo soko kuu la Chanika kwa lengo la kuwawekea mazingira mazuri wafanyabiashara na wao kupata kipato. Akizungumzia swala hilo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mji wa Handeni Kenneth Haule amesema kuwa soko kuu la halmashauri hiyo ni la zamani, hivyo wapo kwenye mpango wa kuliboresha, lakini pia kujenga vizimba vya kisasa.
Jengo linatakiwa pale, lile ni soko la muda mrefu limechakaa, bado hata miundombinu yake haijakaa vizuri, na unavyojua maendeleo ni kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa wakati fulani, kwa lilivyokuwa vile lilikuwa linafaa, lakini kwa wakati huu lile soko inabidi kulifanyia maboresho makubwa, ikiwa ni kutafuta fedha za kutosha kwa ajili ya kulijenga miundombinu mipya, kitega uchumi kikubwa cha kisasa, kwa maana ya soko likiwemo na mambo mengine, sababu lile eneo ni tunasema ni strategic, ni eneo ambalo linaweza likaingizia halmashauri pesa za kutosha endapo litaboreshwa.
Hata hivyo, katibu wa wafanyabiashara wa soko hilo Miraji Msumali amesema hawajashirikishwa na serikali ya wilaya kuhusu mpango huo, hivyo kuomba washirikishwe ili kuweza kutoa maoni yao kuhusu uboreshaji wa soko hilo.
Lakini tumeshangazwa na tangazo la mkurugenzi la kutaka kujenga fremu kwenye soko kuu Chanika bila sisi kushirikishwa kama wadau walipa ushuru wa muda mrefu, na ujenzi huo utaathiri mambo mengi kibiashara.
Mmoja wa wafanyabiashara wa soko hilo Mganga Mokiwa ameshauri kuwepo kipaumbele kwao katika kugawa vyumba vitakavyojengwa katika soko hilo, kwani kuna tabia ya kutowajali wazawa na kupendelewa wageni.
Tunaomba uboreshaji unapokuwa umeboreshwa, baadhi ya hizo fremu tupewe sisi walengwa wenyewe kwanza wa hapa, isiwe kama watu wachogo kupewa mabao watu wageni, wakati sisi wenyeji tupo hatuna sehemu za kufanyia biashara.
Aidha, mkurugenzi Haule ametoa onyo ya baadhi ya wafanyabiashara kuacha tabia ya kuhodhi vibanda bila kuvifanyia kazi.
Kwa hiyo tumesema hatukukatalii, endeleza eneo lako, kamilisha kibanda chako. Kama la umeshindwa, paachie upate eneo jingine ambalo watu hawana interest nalo.
Soko kuu la Chanika limejengwa mwaka 1964 na lina uwezo wa kuhudumia zaidi ya wafanyabiashara 200, ambapo kwa sasa idadi hiyo imeongezeka kutokana na wafanyabiashara kuongezeka. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa MCL Digital.